Chimbila A oye! Chimbila B oye! Nitaka kusema na Mikupa, asante sana.
Wana Ruangwa, naomba nione bendera, kofia, vipeperushi juu. Dr. Samia oye! Ruangwa oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yenei pwili pandepei. Ruangwa oye! Ruangwa kwa maendeleo. Ruangwa oye! Mgeni wetu Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, leo hii kwa kweli Ruangwa tunajiona tuko kwenye dunia nyingine. Mheshimiwa Rais, mgeni wetu mpendwa, kwa niaba ya wazee wangu, mama zangu, dada zangu na vijana wote wa Ruangwa, naomba tuseme karibu sana nyumbani Ruangwa. Mheshimiwa Rais, hakika furaha tulionayo wana Ruangwa ya ujio wako kwenye wilaya yetu hii changa ndogo mpya iliyokuwa na changamoto nyingi. Leo tunazungumza hapa, tuko na wewe, tunafurahia maendeleo yaliyoko Ruangwa, na ndio kwa sababu tunasema Ruangwa kwa maendeleo. Mheshimiwa Rais, leo kubwa la kusema mbele yako ni kukushukuru tu, na nasisitiza tuko hapa leo ni kuja kukushukuru tu, kwa sababu tumeona jitihada zako katika kipindi chako cha kuifanya Ruangwa iondokane na changamoto hizo nilizozisema kuwa kwenye nafasi mzuri sana. Tupige makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nianze na moja kubwa sana. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani uliridhia mimi mtoto hapa Ruangwa, kijana wa hawa wote, kukusaidia majukumu ndani ya serikali. Jambo hili si dogo, ni jambo kubwa. Naweza kusema umetupa heshima wana Ruangwa, una imani na sisi wana Ruangwa, umetuthamini sisi wana Ruangwa. Jukumu letu sisi ni kukushukuru na kuheshimu, lakini na kukusaidia kwa udi na uvumba, usiku na mchana, wakati wa jua kali na mvua kali, ili majukumu yako na malengo yako yaweze kufikiwa. Ruangwa oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mimi nikiwa mwakilishi wao wa majukumu haya kukusaidia kazi, nataka nikuhakikishie wewe, lakini pia wana Ruangwa, na nimewaambia mara kadhaa, kwa niaba yenu wana Ruangwa, nitaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa udi na uvumba, kwa weledi na uaminifu mkubwa kwenye majukumu yote ya kiserikali. Na Mheshimiwa Rais, wana Ruangwa hawa wameridhia, na ndio kwa sababu wananiona mara chache chache, wanaamini nipo, lakini wanaamini shughuli ambazo umenipa kuwa ni kwa maslahi ya Watanzania wote, wana Ruangwa wakiwemo. Ruangwa oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mimi kama mwakilishi ambaye hawa wana Ruangwa nategemea niwasemee kwenye vyombo mbalimbali, nimewaambia wana Ruangwa, nataka nirudie kusema hili mbele yako kwamba heshima unaotupa wana Ruangwa, kila naposema kule nyumbani kuna hili, pale nyumbani kuna mapungufu haya, Na wewe kuridhia, toa fedha, peleka, wapelekee, wapelekee. Hakika wana Ruangwa tumefika mbali sana. Piga makofi mengi wana Ruangwa. Moja kati ya jambo kubwa au changamoto kubwa iliyokuwepo wilaya hii ni tatizo la njia zetu kwa viwango vinavyokubalika vya kuwezesha kusafirisha mazao yetu kutoka Ruangwa. Na njaa kubwa ya wananchi wa Ruangwa ilikuwa ni barabara hii ya kutoka Ruangwa kwenda kuunganisha na Nganga, kutoka Ruangwa kwenda kuunganisha na wilaya jirani ya Nachingwea. Leo hii tunapozungumza, Mheshimiwa Rais, barabara inajengwa, mkandarasi yuko kazini na wameanza awamu hii ya kwanza na imefikia 71%. Na nimemsikia Mheshimiwa Mpoto, lakini Mheshimiwa Bashungwa yuko hapa, ameniambia kwa mkandarasi huyo huyo ndiye atakayejenga kutoka Ruangwa kwenda Nachingwea. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ruangwa oye! Ruangwa kwa maendeleo. Kweli nei? Kweli nei? Kweli nei? Iluluyo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa barabara hii ambayo leo unakwenda kuweka jiwe la msingi pale kwenye mzunguko pale Nandagala na wananchi wako pale. Umetuletea bilioni hizo 51, ukiweka na vati zinaenda mpaka bilioni 60. Lakini ukuishia hapo Mheshimiwa Rais, nilipokuambia kwamba huku ndani huku tuna shida ya barabara za hapa mjini lakini kwenda vijijini, ulitupa fedha bilioni 11 ndizo zilizowezesha kujenga barabara za lami hapa mjini na kuweka taa na kupeleka barabara mpaka Mandawa na Mbilanje mpaka Matambarale na huku na Mgurugai na kuelekea Makanjiro. Kwa kweli Ruangwa leo panapitika, unaweza kupita ukatokea barabara ya pili. Ruangwa oye! Dr. Samia oye! Shida ya pili Mheshimiwa Rais, tulikuwa na shida kubwa ya maji. Ukanituma nije niambie RUWASA hapa na ukanituma niende kwa Mheshimiwa Aweso, waziri wa maji, kwamba ashughulikie maji Ruangwa, tujue wapi yanapatikana na gharama ya mradi huo ni kiasi gani. Mheshimiwa Aweso alileta timu yake, amepita kwenye vijiji vyetu vya wilaya hii na kubaini vyanzo na kujenga miradi midogo midogo ya kusaidia vijijini. Mheshimiwa Rais, tulipokuletea mahitaji yetu ya bilioni 26.5 ukatoa kibali, Mheshimiwa Rais, fedha ilikuja, tumejenga miradi kwenye vijiji ya thamani ya bilioni 26, vijiji ambavyo vilikuwa na shida ya maji, na Rungombe huko, Matambarale, Mandawa na Nganga huko, leo wanapata maji, ingawa mengine ni ya chumvi, lakini maji tayari yapo. Piga makofi kwenye eneo hili. Mheshimiwa Rais, tuliendelea kusema kuwa bado maji hayatoshi. Ulichofanya ni kuridhia maombi yetu ya kujenga mradi mkubwa kutoka Nyangao kuja hapa Ruangwa, mradi utakaonufaisha vijiji 34, lakini na majirani zetu Nachingwea vijiji kama Chiola, Mtimbo na Chingwea vijiji 21 na kufanya vijiji 55. Mradi huu umetupa bilioni 184 tuujenge, wakandarasi wako kazini. Piga makofi mengi wana Ruangwa kwenye miradi yetu ya maji. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwenye sekta ya elimu hapa hatusemi, Ruangwa hatukuwa na shule za kutosha za msingi wala sekondari. Mama yetu, hatuna cha kusema, tunakushukuru. Leo hii kila kata ina shule ya sekondari, na juzi hapa umetupatia milioni 470 nyingine tukajenge shule ya sekondari Michenga. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Tuna shule za sekondari na Mheshimiwa Rais, waheshimiwa madiwani waliamua wilaya hii iwe na shule ya wasichana, wakaamua shule mbili ziwe za wasichana kwa sababu watoto wetu wa kike walikuwa wanapitia changamoto nyingi. Tunayo Lucas Maria Girls na imepandishwa hadhi mpaka kidato cha 6 na imeshafanya mitihani mara mbili, inafanya vizuri zaidi. Lakini tuna Liuguru Girls. Shule hizi Ndio mkombozi wa watoto wetu wa kike walioko pale na wanasoma na wamefarijika sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutujengea shule ya sekondari kwenye eneo hili. Hatuna mashaka na shule za msingi. Mheshimiwa Rais, huku ni kijijini, lakini kwenye mji unaokuwa, kati ya fedha ulizozitoa na kwa kuwa hapa mjini sasa pameshona nyumba nyingi, tunashukuru pesa yako imeanza kujenga magorofa ya shule za msingi za magorofa. Shule ya msingi Ruangwa leo kunapigwa gorofa pale kubwa, watoto wetu watakuwa wanasoma juu, wanapata hali ya hewa mzuri huko huko juu. Piga makofi mengi kwa shule ya sekondari, shule ya msingi hii. Lakini tuna shule ya msingi Likangala na yenyewe pia tunapiga gorofa ili watoto wetu wasome juu huko huko, watakuwa wanaonana juu kwa juu huko huko. Likangala oye! Ruangwa oye! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, lakini ulituongezea tena bilioni 2.5 ya kujenga chuo cha ufundi VETA. Kipo tayari na kimeanza kazi. Vijana wetu wanaomaliza darasa 7, kidato cha 4, sasa wanaweza kwenda VETA kupata ufundi wa maeneo mbalimbali. Haya yote kwenye elimu, tunakushukuru sana mama yetu. Naomba tumpigie makofi mama yetu, ikiwa ndio alama ya kwenye afya. Mheshimiwa Rais, nilipokuambia huko kwetu hakuna vituo vya afya, hospitali yetu ilikuwa ya zamani imechoka, ulitoa jumla bilioni 6 na milioni 400. Tumemudu kujenga hospitali ya wilaya, tumemudu kujenga vituo vya afya na baadhi ya zahanati kwenye maeneo yaliyokuwa na shida kubwa. Leo hii tuna unafuu mkubwa na umetupatia magari ambulance 3, moja tumepeleka Mandawa, moja tumepeleka Luchelegwa na nyingine iko hapa makao makuu. Na waziri wa afya Dr. Mole amesema tuna mgao wa magari mengine matatu, ambulance 2 na moja ya DMO. Tupige makofi mengi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha hizi na kununua. Lakini sisi zaidi ya asilimia 95 Ruangwa ni wakulima. Tumeanza kuona faida za kilimo, na Mheshimiwa Rais wewe umekuwa mstari wa mbele kusisitiza kilimo, na waziri wetu wa kilimo amekuwa akifanya ziara nyingi kwenye maeneo yetu. Tumefanikiwa sana katika kupanda mikorosho bora, na nimemwona hapa mwenyekiti wa bodi ya korosho Tanzania ameleta miche, wakulima wamegawa bure, na sasa imeanza kuzaa, na huku miongoni mwa wilaya ambazo zinatoa korosho bora sana kwenye eneo letu. Lakini pia kuna mazao ya muda mfupi yanayoleta fedha haraka haraka. Ufuta ambao tulikuwa tunalima miaka mingi, leo tunaanza kushuhudia soko lake, bei kuwa mzuri. Lakini kubwa zaidi, mbaazi. Mbaazi ambazo sisi tulikuwa tunazila zikiwa mbichi tu, zikiwa kavu basi huwa tunaziacha huko mpaka zinaliwa na wadudu. Leo mbaazi imebadilika kutoka chakula kuwa biashara, na kwa mara ya kwanza tumeuza kilo shilingi 2200. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Msisitizo wako wa kutafuta masoko umeleta tija. Nataka nikuhakikishie mwakani sisi wana Ruangwa tutalima mbaazi nyingi za kutosha. Tunaomba Mungu tu soko hilo huko libaki kuwa hilo hilo ili wakulima wetu waweze kunufaika. Lakini hatuwezi kusahau pesa yako bilioni 50 ulioitoa kwenye pembejeo tuweze kupata salfa na dawa maji za zao la korosho, na sisi pia tumenufaika. Mheshimiwa Rais, hatuna la kusema zaidi ya kukushukuru mama yetu kutupa pembejeo za salfa na dawa maji kwa ajili ya mikorosho yetu. Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Nishati ya umeme imeshasambazwa kwenye vijiji vyetu. Vijiji vichache sana sasa ndio vinajengwa na mkandarasi yuko kazini. Jukumu lililobaki ni sisi wenyewe kuvuta kwenye nyumba zetu. Lakini swala umeme kwenye eneo hili sisi tunapata kutoka kwenye gridi ya taifa ya Dar es Salaam, inapita Kilwa, inakuja pale Mwambika, alafu umeme unakuja hapa. Sisi ndio tunapeleka Nachingwea na Liwale. Lakini tunanufaika na gesi yetu ya Mtwara ambayo inazalisha umeme, unakuja Maumbika, unakuja huku kwenye wilaya yetu. Lakini sasa TANESCO wamefanya jambo kubwa sana. Wametuunganisha na gridi ya taifa kutokea Makambako, Songea, Tunduru, inakuja mpaka Masasi, inakuja Nachingwea, inakuja Ruangwa. Kwa hiyo tunanufaika kwa njia tatu za umeme. Mheshimiwa Rais, Hatuna cha kushukuru. Wilaya hii haikuwa na umeme, sasa tuna umeme pamoja na changamoto za kukatika katika, lakini ni mipango na miundombinu iliyokuwepo ambayo inaboreshwa. Kwenye eneo la umeme tunakushukuru sana, tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais kwamba bilioni 25 iliyoletwa Ruangwa inaendelea kufanya kazi. Eneo la mwisho naomba nikushukuru, na mkuu wetu wa mkoa amesema hapa kwamba mkoa huu pamoja na wilaya hii mwanzo hatukujua kama hapa ardhini wajasiriamali wadogo walikuwa wanachimba kidogo kidogo, lakini kumbe tuna graphite. Leo hii tunashukuru sana, baada ya vipimo tumegundua Ruangwa ina aina nyingi ya madini na vito. Graphite ambayo sisi Wamwera tunaita bunyu. Zamani mabibi zetu walikuwa wanatumia kuweka kuzungushia chungu bila kujua kama ina pesa ina mali. Leo hii tumeshapata makampuni makubwa manne, Uranex, Nachu kule na Mgurugai, lakini Lindi Jumbo na Paco James iko kule na Mbilanje. Ni makampuni ambayo yamejipanga kuwekeza, na leo ninapozungumza wazungu wote wako hapa tayari wanakwenda huko porini kwenda kukamilisha taratibu. Na Mheshimiwa Rais uliridhia hao waje wasaini mbele yako, ulishakubali kusaini mkataba wa Nachu na tayari wamesaini, wako na Mgurugai. Kazi itakapoanza hii wilaya itapaa zaidi ya ndege zile zenye kasi kali. Kwa hiyo Ruangwa lazima tuangalie, kwa sababu tunasema Ruangwa kwa maendeleo. Piga makofi kwenye sekta ya madini. Mheshimiwa Rais, tunayo mengi ya kukushukuru. Tunaamini bado tuko na wewe. Nataka nikuhakikishie kwa niaba ya Wanaruangwa, hatutakuacha kamwe, hatutakuangusha kamwe, na hatutakubali tuanguke. Tutakwenda pamoja. Mwaka 2025 tutavuka pamoja, na Wanaruangwa watapiga kura zote. Wanaruangwa waliniambia leo unapita, tunaijua Tanzania ni kubwa, pita huko huko, kupita kwako leo umeshamaliza kazi, subiri tu, ukipata nafasi ni kuja kusalimia tu, lakini sio kuja kuomba kura. Kura ziko tayari za Ruangwa. Ruangwa oye!